Yeah, asante sana, nashukuru wote waliofika. Kwa kifupi, lengo la kuwaita hapa ni ujio wa EP yangu mpya ambayo itaachiwa leo jioni na tutaizindua pale High Spirit kwa wageni ambao tumewaalika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na watu ambao wanatusapoti, tunaomba waendelee kutusapoti. Na kwa nini EP yangu nimeamua kuiita Mashine Tatu? Mashine Tatu ni sehemu ambayo ni soko ambalo liko Iringa. Nilikuwa nikiuza mitumba hapo kabla sijafika Dar na nimeaswa hapo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wakati niko huko nilikuwa na mpango wa kutoa EP. Kwa hiyo nikaona huu ndo wakati sahihi wa kutoa EP na EP yangu niite Mashine Tatu kwa ajili ya kuweka memory kwenye kichwa changu kwa sehemu nilotoka paliponikuza. Lakini pia themes nyingine ni kwamba EP yangu itakuwa ina nyimbo tatu. That's why nimeita Mashine Tatu, na naamini kila nyimbo ambayo ipo humo ni mashine na ziko tatu. Kwa hiyo hilo ndo lengo, lakini pia kuintroduce jina langu jipya, naitwa Loni Bwai, ambapo mwanzo nilikuwa naitwa Loni Music. Na sababu za kubadilisha jina, tumeona kuna mkanganyiko wa mashabiki wamekuwa wakijichanganya sana na majina ya Loni Bwai, ya Loni Music, Lodi Music, Lemi Music, na wasanii wengi wanaitwa Music Music. Kwa hiyo kabla safari yangu haijafika mbali, nimeona ni quit na nijiite Loni Bwai ili iwe rahisi kwa mashabiki kutofautisha, kwa sababu nakiri wazi ni kwamba watu walikuwa wanatuchanganya kiukweli, hata kwenye show sometime naweza nikaitwa mimi, yani kuna mkanganyiko ambapo jinsi gani tulikuwa tunawachanganya mashabiki. Kwa hiyo na introduce jina langu jipya, mimi naitwa Loni Bwai, msanii kutoka Dreamcash, na nawakaribisha sana baadaye High Spirit kuzindua EP yangu ya Mashine Tatu. Yes. Yeah, nikianzia pale kwa Joketi, Joketi ni mtu ambaye anasupport mziki na anasupport vipaji, lakini Joketi pia nadhani ni madamu ambaye anawasiliana sana na madamu hapa, meneja wangu. Kwa hiyo hata kualikwa kwake kumesababishwa na meneja wangu hapa. Kwa hiyo that's why alikubali na tukashare ile post.
Yeah.
Lakini kuhusu jina, kubadilisha jina haimaanishi namuogopa Lodi, lakini naamini, yani mimi naona uwezo wangu ni mkubwa, kwa hiyo kama nikiruhusu niache hiyo sasa hivi, kuna baadaye nitakuja kuona athara zake. Kwa mfano hasara nishaanza kuziona kama hivyo watu wanachanganya majina. Kwa hiyo litakuja litokee deal ambalo ilibidi apewe Loni Music akapewa Lodi Music. So nikaona hii habari niachane nayo mapema kabisa, kwa sababu naamini uwezo wangu mimi utanibeba na naamini mbele huko.
Haoni kama ingekuwa ni benefit kwako, kwa sababu kama ungekuja kuwa mkubwa ama kwa sababu unaenda kuwa mkubwa kuliko Lody Music, it means mpaka tenda za Lody zote zitakuja kwako.
Yeah. Sasa hapo sitakuwa nambeba. Unajua nime experience hata nilikuwa nikienda kwenye interview naenda ambao naenda kujipromote mimi na nyimbo zangu, lazima nikutane na swala la Lodi. Kwa hiyo maana pale nakuwa najipromote mimi, pia nikienda kwenye interview yoyote ambayo nitaonekana Loni Music, lazima niulizwe kuhusu Lody Music. Kwa hapo nakuwa kama nafanya na biashara ya mtu mwingine, which ambayo nimeona mimi kwangu hainisaidii kitu.
Okay.
Kwa hiyo bora nijiweke kwenye engo hii ili iwe na manufaa kwangu.
Umejipanga vipi kupambana na Poa, Flowers 2 na Flowers 1 ya Rayvanny na EP zingine ambazo pia zishatoka kupitia hii?
Yeah, maandalizi niliyofanya kwenye EP yangu ni makubwa, lakini mimi naamini udogo wangu na new generation wangu utanibeba kutokana na kitu ambacho nikiandaa. Mimi kitu ambacho nimekiandaa kwenye EP yangu naweza kusema kifanani hata na umri wangu na level yangu ya muziki. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini nilichokiandaa ndo kitaenda chenyewe kupambana na watu na mashabiki ndo wao wataamua. Kwa hiyo naamini nilichokiandaa kina deserve sana kushindana na EP zote ambazo zimetoka. Yeah, kwanza kabisa wakati nimeingia Dreamcash, nilikuwa natamani nianze na EP. Lakini nikaona kutoa EP ni kama kuzitoa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja kabla bado hujafikia level ya kuweza kuzimaintain, kuzipromote ni kuzipoteza. Kwa hiyo nikatoa single baadhi na mpaka sasa nimeona ni wakati sahihi wa kutoa EP. Kwa hiyo kutoa album nahisi muda bado. Album ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kinaenda kumtambulisha msanii kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kama unatoa album lazima ufanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo naona sijafikia ukubwa wa kutoa album kwa sababu album naiheshimu sana. Hii level niliyopo naona inafaa kabisa kutoa EP, na ndio maana nimeamua kutoa EP na mimi naweza kuifanya kwa ukubwa kama ambavyo, yani kwa jinsi ambavyo nilichelewa nilikuwa na sababu ya kufanya hivi kwa ukubwa. That's why nimeamua kufanya studio. Lakini kaka yangu ambaye ameanza kunisupport wakati mimi toka niko Iringa huko mpaka hapa ni Whozu, na Whozu nilijaribu kushare naye na alifurahi na akanipa go ahead, akaniambia ni jambo zuri na ni movement kubwa. Kwa hiyo make sure tu unapambania nyimbo zako, zihakikishe zimefika kwa watu, watu wazisikilize, ndio biashara yako itakuwa vizuri.
Okay, so same time pia kwenye last time nakumbuka nilifanya interview ya kuuliza kuhusiana na jina la Loni Music.
Juzi kati nimeona pia kwenye Instagram yako umechange, umeita Lone Boy.
Yeah.
Nataka kusikia challenge ambayo ulikuwa unakutana nayo wakati unajiita Lone Music.
Yeah, challenge nilikuwa nakutana nayo pia nilikuwa na share na Rodi. Sometimes unaweza kukuta shabiki wa Rodi ameimba nyimbo ya Rodi afu amenitagi mimi. Lakini sometimes unakuta kwenye chat za mziki tofauti tofauti za redio kubwa tu sometimes wamechanganya pia wao. Nyimbo inakuwa ya kwangu, jina linakuwa la Rodi. Kwenye show sometimes tumeitwa kwenye show, labda show nimeitwa mimi, sometimes unaweza kukuta imewekwa picha ya Rodi alafu jina la kwangu mimi, na hiyo ni shahidi. Hata kwenye tuzo walichanganya, sehemu nyingi nyingi sana wamekuwa wakichanganya. Kwa hiyo Loni Boy ni jina langu sio jipya sana. Nilikuwa naitwa Loni Music aka Loni Boy. Kwa hiyo nimeamua kuweka Loni Boy iwe official ili tusiwachanganye mashabiki. Na naamini mimi nilikuwa bado sijafika sehemu kubwa ambayo nasema na mashabiki wengi ndaenda kuwachanganya. Hapana. Kuna watu saizi ndio wananisikia kwamba mimi ni Loni Boy na wanitambue hivyo, na Loni Boy ndio jina langu ambalo naamini haliwezi kumchanganya mtu yeyote kwenye biashara yangu.
Kwa namna moja ama nyingine, hiyo Lone Music imechangia kwa asilimia kubwa wewe kuchelewa kufika kwenye piki ambayo pia unahitaji, yani kwa Lone Boy ambaye pia sasa hivi anatakiwa awepo.
Yeah, inawezekana imechelewa kwa sababu ndo kama hivyo, sehemu ambazo nilikuwa nastahili kuwepo mimi alikuwa anawekwa Rodi kimakosa, na yani hiyo pia ni changamoto ambayo ilikuwa inasababisha nichelewe.
Kwa hiyo pia leo kutakuwa na uzinduzi pia wa video katika ya 23.
Yeah, tunaanza na audio na tunatamani watu watusikilize zaidi kwa sababu mi huwa naamini mziki ni audio. Audio ndio kitu kikubwa sana kwenye mziki. Kwa hiyo naipa kipaumbele sana audio, watu nawapa nafasi ya kwenda kunisikiliza nini nimewaandalia kwenye EP yangu. Then baada ya hapo tutaanza kurelease video moja moja baada ya EP kuanza sasa hivi, lakini sasa hivi ndio tumeamua ku publish na kuweka wazi, yani kuwaita kwa pamoja na kuwapa taarifa hii, lakini nilikuwa niko saini tayari na tayari nishatoa kazi zangu kadhaa kama 4 hapo nyuma. Na mkataba wangu muda wake nadhani sio sahihi sana kusema kwa sababu ni makubaliano ambayo tumeyafanya sisi ndani, lakini mpaka nimesaini niwatoe wasiwasi mashabiki zangu, mkataba wangu uko sawa na unanilinda mimi, kwa hiyo wasiwe na hofu na juu ya mkataba wangu. Sasa kila msanii na moyo wake, na lakini kwa sasa hivi ninavyoona wasanii wakubwa wanatusupport kiukweli. Kwa mfano Marioo hapo, Marioo mimi ashawahi kunisupport kipindi hata kabla sijafika Dar, niko Iringa, ashawahi kupost, ashawahi kunitumia clip anaimba nyimbo yangu na clip hiyo mimi nilishare na ilinisaidia sana. Kwa hiyo tunaona jinsi gani wasanii wakubwa saizi wanatusupport. Nimeona juzi Harmonize ameonyesha hisia zake kwa msanii new generation kabisa. Kwa hiyo inaonyesha wanatufuatilia, wanatuona na wanatusupport. Kwa hiyo sio, lakini sio wote ambao wana roho ya kusaidia wasanii wadogo wafike, labda wanaamini wanaenda kuziba nafasi zao, afu kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo naamini wasanii tunahitaji kuwa wengi sana ili tushambulie game, tuwape burudani mashabiki, tujisaidie sisi na familia zetu. Kuchukua kuna EP yangu nitaiperform live kwa mara ya kwanza na sijawahi kufanya live popote, na nitafanya live pale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu waje wa enjoy burudani ya live kutoka kwa Loni Boy. Yeah.